Tuna ngonjera fupi kwa ajili ya maharusi wetu. Asanteni, karibuni.
Hodi hodi twaingia ukumbini, tumetua. Lengo letu kuwapongeza kwa uamuzi mnachukua. Watoto wenu tumekuja, maneno yetu sikiliza, msijapuuzia, watu wote shangilia.
Leo imewadia, ukumbini tumefika, milango ya mbingu imefunguka, viumbe vyote vyashuhudia, furaha yenu imetimia, nasi tushangilia, kumbukumbu imewekwa, watu wote shangilia.
Shemeji yetu ulizunguka mikoa yote, ulimaliza, ulitazama kila sura, ukumpata aliyetulia, ndipo ulipomkuta mtoto Kihaya, moyo wako ukatulia, watu wote shangilia.
Douglas, sikiliza, mdogo wako nakwambia, kijana uliyemchagua sifa zake nazijua, ni mpole wa sura, si mwepesi wa hasira, najua atakutunza, watu wote shangilia. Dada yetu sikiliza, mdogo wako na kuhusia, ndoa si lele mama kama wengi wanavyofikiria. Ndoa ni kipindi cha mwisho chahitaji heshimika, maombi yahitajika, watu wote shangilia. Ni kweli anavutia, ana sura iliyotulia, ni mzuri hakika kama misi wa dunia. Tazama anavyopendeza, shingo yake ya Kisomalia. Wazazi wastahili pongezi, watu wote shangilia.
Sherehe imependeza kwa mavazi ya kuvutia, wanao wayavaa, mila za kudumisha. MC anavutia kwa suti maridadi, sauti ya kunogesha, watu wote shangilia.
Shemeji yetu sikiliza, dada yetu tunamjua, tazama anavyopendeza, ni wazazi waliyemtunza, ni mzuri wa sura pamoja na tabia, kwa mavazi anapendeza, watu wote shangilia.
Mkumbuke ibada liwe jambo la kwanza, ni Mungu kakutanisha, atawafanya kwa imara, yatima kuwatembelea, misaada kuwapatia, baraka zitaajilia, watu wote shangilia.
Mwisho tumalizia, ni mengi tumewahusia, msijapuzia, wadogo zenu twaambia, watoto mtakaopewa mwatunzeni hakika, kwa Mungu twaombea, watu wote shangilia.
Hao watoto wamenigusa kitu kimoja. Sikujua kama ni watoto yatima, kwa sababu na mimi ni mtoto yatima. Sasa sijawahi kuwaona na siwafahamu, lakini wazazi mlioko hapa, hakuna uchungu mkubwa kama kulelewa. Mimi nimelelewa kwa watu, pamoja kwamba nilikuwa na mzazi wangu mama marehemu, nililelewa kwa watu na nimewataja watu walionilea wako hapa. Kipindi tunakwenda form 1 mpaka namaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, Mr. na Mrs. Iraba ndio walionilea, wanajua mapungufu yangu, wanajua mazuri yangu. Kweli nimeguswa kwa sababu nyimbo walizoimba nimefikiria sana. Na wazazi, naomba sana wazazi, najua wote mmeguswa, na kama kuna mtu ana 1000, ana shilingi 500, naomba aje mbele atoe hapa. Mimi binafsi na mke wangu tumesema tutatembelea kituo chao na tutawafanyia kitu ambacho tutaona kinafaa. Mwanangu Odeta aliniambia akasema, baba, umeona watoto hawa ni yatima, hawana wazazi, wanalelewa kwenye kituo. Kwa hiyo naomba kama mmeguswa, chochote ulicho nacho leo, kesho usinywe bia, usinywe soda, usinywe waini, usivute sigara. Mimi na familia yangu tunaahidi.
Wangu anasema atatoa 100,000. Mimi sita pledge, ila nataka nitembelee kituo chao nione wana shida gani ambayo naweza nikaimaliza. Naomba MC utumie dakika 5 kwa sababu Agnes mdogo wangu anasali sana na alikuwa anasema mtashangaa harusi yangu au sherehe yangu, send off yangu itakuwa send off ya Kana. Sijui Kana maana yake nini. Yeye ndiye anajua kutafsiri, na leo tumeyaona Mungu alivyotufunulia. Naomba tuwachangie watoto.